Hola, hii ni sehemu ya 17 na tunaendelea Zaburi ile ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 10, na naendelea kusoma kidogo. Kuna kipengele hapa kinasema, amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kumbe amri ya Bwana ni safi bwana. Amri ya Bwana sio mbaya, ni safi, inayatia macho nuru. Amri ya Bwana ni nini sasa? Kwa sababu nikisema amri ya Bwana mtu anaweza kufikiria ni zile sheria, zile torati. Ni kweli hata katika tafsiri nyingine imeandikwa kwamba the laws of God are clean enlightening the eyes. Sheria ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Sasa labda tuanzie kwenye sheria ile torati. Ile sheria torati ambayo Mungu aliwapa Israeli. Kuna mahali alikuwa akiongea na Musa. Actually ni Musa alikuwa akiongea na watu kwa inspiration ya Roho Mtakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, akamwambia msiiache hii sheria, hii torati ndiyo akili yenu. Watu watakapokuja kuuliza ili taifa gani hili ambalo lina hekima, lina maarifa, lina akili, taifa zima lina mambo tofauti na mataifa mengine, ni taifa gani hili? Watakuja kugundua kwamba aha, hili taifa lina sheria ya Bwana. Kuna sheria fulani ambayo hili taifa linaifuata, ile torati ile. Kuna sheria fulani ambayo hili taifa linaifuata, ndio maana lina mafanikio ya namna hii. Kwa nini sasa taifa la Israeli kwa mfano ni taifa, ni unique nation mpaka sasa hivi? Kuna movement ambazo zinasema labda Israeli sio taifa la Mungu, Israeli imeshuka hadhi yake, ni kwa sababu ya kuto kufuata ile sheria ya Bwana. Lakini kwa sehemu kubwa bado Israeli wana influence kubwa sana na Mungu. Ile sheria ya Bwana ambayo wale conservative Israelis wanaifuata inaendelea kuwasaidia watoto wao, wanafuata ile, wanajifunza ile torati, wanajifunza kukariri torati. Kwa hiyo ile torati ndio inakuwa akili yao. Nimesema hapo katika sehemu iliyotangulia kwamba kukariri tu haitoshi, lakini wanajifunza kuiweka ndani ya mioyo yao ile torati, kwa sababu ile torati ilikuwa inawaelekeza jinsi ya kuvaa, jinsi ya kula, yani vyakula, nguo za kuvaa, utavaa nguo hizi, nguo hizi hautavaa, utapanda mazao haya, mazao haya hautapanda katika ardhi yako, utafuga mifugo hii, na hata utakapotaka kuichinja mifugo yako, jinsi ya kuchinja umeelekezwa na torati. Imeelekeza mpaka habari za kwenda chooni kujisaidia. Imeelekeza usafi kwa namna ambayo si kawaida ya mataifa mengine. Kwa ni torati hiyo, ni mwendelezo wa torati. Ni kwa sababu torati sio tu zile amri 10. Kwa Israeli torati ni amri nyingi sana. Kuna watu wanasema ziko 613. Ziko amri 613. Wengine wanasema ziko zaidi ya 613. Yaani ni kila maelekezo, kila agizo ambalo Mungu amelisema wanaita torati. Sasa sio hivyo tu. Nikirudi kwenye uhalisia, amri za Bwana au sheria ya Bwana, nimeongelea sheria pale, na hii ni amri, ni the commandment of the Lord. It's not the law, the commandment of the Lord. Hii commandment ya Mungu ni kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu alipojaribiwa na Ibilisi, Ibilisi alipokuja kumjaribu Bwana Yesu kwa habari ya chakula, akamwambia geuza hili jiwe liwe mkate kwa sababu una njaa. Bwana Yesu akamwambia Ibilisi, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Kwa hiyo kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu ni command, ni amri, ni amri ambayo mtu hana choice ya kuishika au kutokuishika. Hakuna uchaguzi pale. Amri maana yake hiyo ni command ambayo huwezi kupingana nayo. Nenda tusome tu nadharia ya makundi fulani ya watu, kwa mfano wanajeshi, wa jeshi lolote lile. Msingi wa kubakia au kufanikiwa kwa jeshi lolote ni discipline, ni nidhamu katika kufuata maelekezo, maagizo na amri ambazo zimewekwa kwa ajili yao. Ukipita katika maeneo ambayo yametengwa na ni maeneo rasmi ya jeshi, unaambiwa usipite hapa, amri. Hawasemi usipite hapa utawala, usipite hapa, chini yako ameandika amri. Thubutu wewe kupita pale, utaona kitakachokutokea. Unaweza kusema, kuna sehemu nyingine wanasema kimbia, katika eneo hili unatakiwa kukimbia, amri. Wewe tembea sasa uone kitakachokutokea. Kwa sababu wale wako wamenyooka kuzifuata zile amri zao. Bila ya hizo amri kufuatwa, discipline haiwezekani. Huwezi kuwa discipline, huwezi kuachieve, huwezi kuproduce discipline bila ya kufuata amri. Hapa anasema amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Sasa huyatia macho nuru, macho yako, anaongelea tu physical eyes, zinaweza zikawa na giza totoro sana kutokana na mchanganyiko wa amri, wa maelekezo, wa mambo ya maisha ambayo umeyapitia. Ili macho yako yatiwe nuru, ya macho ya moyoni ya huku na macho physical yatiwe nuru. Fata maelekezo ya Mungu. Amri za Bwana ndizo zinazomwezesha mtu, ndizo zinazoweza kusaidia mtu, macho ya mtu yakatiwa nuru, si kitu kingine. Kwa hiyo unavyomwamini Mungu kwa kufata amri zake, zile amri zinakusaidia kuona vizuri, zinakusaidia uone sasa kwa usahihi, usione giza, unatembea katika nuru. Bwana Yesu aliwaambia, nafikiri ni katika Yohana sura ya 12, akasema niwapo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nifuateni mimi, mkinifuata hamtajikwaa. Katika Zaburi nyingine ya 119 hapa anasema neno lako ni nuru ya miguu, ni taa ya miguu yangu. Ni taa, yani kila ninapokwenda ninaangaziwa na hiyo taa, kwa sababu ni hilo tu linaloweza kumwangazia mtu. Hakuna chanzo kingine cha nuru kilicho kamili, kilicho safi kama amri. Kumbuka, amri siyo torati zile. Amri za Mungu ni kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, sio torati tu. Sababu unaweza ukasema sasa ina maana nianze kufuata torati. Huwezi kuifuata torati kwa kupenda kwako tu, bali kwa kusaidiwa na Mungu. Mungu ndo anayekusaidia wewe kuweza kuishika ile sheria, kuishika ile torati, kuyashika maagizo yake. Anabadilisha moyo wako. Kwa hiyo unayashika maagizo yake kutokea ndani ya moyo, kutokea moyoni mwako, kwa sababu hauwezi wewe kuyashika maagizo yako kwa nje, haiwezekani. Huu mwili sio rafiki wa maagizo ya Mungu, na maagizo ya Mungu haya au amri za Mungu ni nyepesi. Soma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 pale anasema amri za Mungu hizi zenyewe sio ngumu, ni nyepesi, zitakuwe unaweza. Kama yeye amekupatia hizo, anajua kwamba unaweza kuzizingatia katika maisha yako, na ukizizingatia lazima utapata nuru, utaanza kuona mambo kwa mwanga mpya. Ukifanya plani za maisha yako, zile plani zitafanikiwa. Ukifanya plani za familia yako, zile plani zitafanikiwa. Kila utakachokifanya kitakuwa kinafanikiwa kwa sababu utakiona kwa mwanga mpya.
Utakiona kwa nuru mpya, nuru inayotokana na kuyafuata maelekezo, maagizo, kuzifuata amri za Mungu, yaani kulifuata kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Mungu akubariki sana. Tutaendelea katika sehemu ya 17 kujifunza zaidi.